Kinata MC pamoja na Ibra wameweza kuachia ngoma ambayo inatambulika kwa jina la Don't Let Me Go. Nyimbo hii imekuwa ikifanya vizuri katika social network mbalimbali, lakini pia katika platform kubwa kama vile YouTube, ikiwa inapata views nyingi na kuwa proud sana na watu katika mitandao kadha wa kadha. Lakini nyimbo hii watu walikuwa wanaenjoy pasipo kujua miongoni mwa moja katika mashairi humu ndani ambao walikuwa yanazua utata, lakini kupitia baadhi ya watu waliokuwa wanaisikiliza kwa makini wakaenda kugundua kitu ambacho kilikuwa kimejificha ndani, ambacho kitu hiki kimeimbwa na msanii Ibra. Si kigeni sana, lakini kimeonyesha mle ndani amemtaja Dada Van muweka kucha bandia. Tunajua alikuwa na ugomvi na RAYVANNY baada ya RAYVANNY kuweza kumtumbua bosi wake ambaye ni Harmonize wa kondegang, alivyokuwa na ugomvi na Harmonize na RAYVANNY. So Ibra ameweza kumuita RAYVANNY Dada Van mweka kucha bandia. Hebu sikiliza clip hii hapa, halafu utaniambia maoni yako, umeonaje, labda ni Dada Van gani ambayo unamjua wewe kutokana na jambo lililopita ambao sakata ilikuwa linamkabili Harmonize pamoja na timu yake hadi Ibra kuingilia ndani ugomvi huu hadi kutolea nyimbo hayakuhusu. Naitwa Swaibu Hassan Jiriwa na hii ni JIRIWAS TV. Asante.
Sio kama dada Van mweka kucha bandia, eti unanikosha be ukisasa.